Okay, hello. Today let's talk about judgment because we have some couple of people that they do like to judge. So today we are going to talk about people's judgment or men's judgment, something like that. So I pray for you to get so very well understanding so that you can maybe get learn through this, and may God open for you the door and give you the blessing, because our God is a faithful Father. Call me Mkufunzi Habari Njema Apostle Dennis for first time to join in our YouTube channel. Welcome, so very very welcome. Mungu akubariki na kutende mema, akufungulie milango na dirisha ya mbingu, baraka zake zikufikie kama jinsi ambavyo ninavyokuombea, mema yake na ikufungulie milango kama jinsi ambavyo unavyotarajia. Sina mengi zaidi, lakini haya ambayo ninaoleta ndiyo yanaoleta mafanikio katika maisha ya kibinadamu. So as today we are going to talk about men's judgment or people's judgment. Sometimes you better do not worry because of men's judgment or people's judgment, because God will bring justice. When they bring their judgment, God will bring the justice, because our God is so very faithful and our God is so very wonderful Father. Is a God who never leave you the way you are. Yeye hujua kubadilisha situation na hujua kubadilisha hali. You know there is sometimes that men do like to bring their judgment, or people like to bring their judgment because the way they are seeing things, ama kulingana jinsi ambavyo wanavyoona vitu. So wanatazama, wanaangalia, wanaanza kuleta their judgment, hukumu yao, jinsi ambavyo unafaa kukaa, jinsi ambavyo unafaa kuendelea, jinsi ambavyo unafaa kutenda vitu, jinsi ambavyo wewe hukujua sana, yani judgment of people. Unapata mwingine anasema amekuwa mdhaifu sana, ndio maana hapati kazi, pengine analala sana, ndio maana biashara yake iendelei sana. So people's judgment is not something so very great and wonderful, but God do bring justice in their judgment. That's why when we look in the book of Genesis chapter 38 verse 24 there, as yesterday we talk about Tamari. Yesterday we talk about Tamari ambao alikuwa mkwe wa Yuda, na basi baada ya mtoto wa Yuda kufa akawacha Tamari akiwa mjane. Tamari basi alikuwa ameambiwa na Yuda ya kwamba wait until niweze kuzaa mwana yule ambao atakayeweza kurithi mtoto wangu yule ambao ameenda na atakayekuwa bwana wako ama mume wako. Basi akasubiri na mume, umejua naye watu wa kitambo, nashindwa jinsi ambao walivyokuwa na subira na jinsi ambavyo walivyokuwa na uaminifu. Basi akasubiri mpaka ule mtoto akazaliwa na akakua, na baada ya ule mtoto kuzaliwa na kukua, basi yule mtoto na akaja akakutana kimwili na Tamari. Basi Tamari akapata mimba, ijapokuwa Jacob hakukuwa amejua because ilikuwa ni inatakikana kwamba Jacob lazima aweze kuambiwa. Jacob aweze kutoa mwana, sio kuambiwa. Ye mwenyewe alipaswa kutoa mwana na kupeana, apatie ule msichana, asema kwamba sasa nimekabidhi mtoto wangu, huyu atakuwa bwana wako. Lakini Jacob alichelewa. Basi Tamari akafanya juhudi zake, ujanja zake, akapatana na ule mtoto kabla kama Jacob ajui, na hapo ndipo akapata ujauzito. Lakini watu walipotazama wakaanza kuleta their judgment, wakaanza kutoa hukumu lao, na hukumu lao ilikuwa hukumu isiyopendeza. Hukumu lao ilikuwa ni hukumu isiyokuwa nzuri. Hukumu lao ilikuwa hukumu ambao au wenyewe jinsi ambavyo wanavyotaka, jinsi wanavyoona ni vyema, jinsi inavyowapendeza. Basi wakasema kwamba Tamari akona mimba, amepata mimba, mwanamke ni mwanamke kahaba ama msharati. Basi wanaposema hivyo wakaambia Yuda hivyo. Baada ya kuambia Yuda hivyo, Yuda akawaambia basi nendeni mkamlete na ili ateketezwe achomwe moto mpaka afe. Lakini kabla wakati ambapo Tamari alipoletwa mahali pale, basi wale watu waliomtazama na Yuda pia alimtazama na wakajua kwamba Tamari mwisho wake imefika hapo. Lakini Tamari akawa anajitetea, manake alikuwa ako na pete na alikuwa ako na kamba na alikuwa ako na fimbo ya yule mwana wa Yuda ambao walikuwa wamejuana naye, na baada ya kukuwa na zile fimbo Ambazo alikuwa ako nazo, vitu za ule mtoto ambao alimtia mimba, basi akazionyesha mbele ya Yuda. Yuda akasema, wow, na kumbe mimi ndio nilikuwa napaswa kufa, kumbe mimi ndio mimi ndio ni mwenye dhambi, manake sikumtoa mwanangu, sikumkabidhi mwanangu mapema. Kumbe yeye ako na haki, yeye ndio mwenye anapaswa kuishi, hata sio mimi. Basi Tamari akapata kuishi mbele ya wale ambao walikuwa wanatoa their judgment. That's why I tell you, you better do not worry, you better do not fear because of those people that do bring the judgment. When they bring their judgment, God will bring the justice. Mungu atatoa hukumu lenye haki, manake Mungu hakuna siku hata moja ambao ameaishindwa. Mwanadamu anaweza kushindwa, lakini Mungu hawezi kushindwa. Mwanadamu aweza kulemewa, lakini Mungu hawezi kulemewa. Pengine mwanadamu anaweza kutolea hukumu aseme ya kwamba pengine amekuwa mdhaifu, ndipo no wonder aendelei, no wonder biashara zake zinadidimia. Yani we unajaribu mahali pale unaweza jinsi ambavyo unaweza, lakini au wako na judgment yao. Lakini usijalishwe na judgment ya wanadamu, manake hata kama wako na judgment yao, God do bring great and a wonderful justice. So that is what I'm praying for you. Mungu akutie nguvu na akujalie. Wakati mmoja wakatoa mwanamke mmoja wakamweka kwa mkutano, na baada ya kumweka kwa mkutano, Yesu akapita mahali pale, wakamwambia kwamba huyu mwanamke tumempata akizini, ni mwanamke kahaba, anapaswa kupigwa mawe mpaka kukufa. Yesu akawauliza, je, ninyi ndio wale ambao hamujawahi kufanya dhambi, hamujawahi kuzini, hamujawahi kukosea? Mtu ambao hajawahi kukosea na awe wa kwanza kumtupia mawe. Basi mtu yule ambao alikuwa hajakosea hakuonekana mahali pale. When Jesus told them, when Jesus asked them, aliye wa kwanza ambao hajawahi kufanya makosa na awe wa kwanza kutupa mawe mahali pale, ili huyo mwanamke aweze kufa. Lakini wakati ambapo walipojiangalia wakagundua kwamba hata hao wenyewe wako na dhambi. That why I'm telling you, you better do patient and you better do trust in God. If you praying, praying and tell God, God, I'm praying for you to bring a great and a wonderful justice. Nitolee hukumu lenye haki, nitetee mbele ya watesi wangu, nijalie neema na utukufu lako, ukanisimamishe mahali ambapo siwezi kusimamisha. Kuna yasiyowezekana kwa macho ya wanadamu, lakini yanawezekana kwa macho yako Mwenyezi Mungu. So naomba ukanitetee, naomba ukaniwezeshe, naomba ukanijalie, naomba ukanipiganie. Uweza na nguvu na utukufu ziko mikononi mwake. No wonder akasema, niite nami nitakuitika na kukufichulia mambo makubwa, magumu, mazito, yale ambao haujaweza kuyajua. Basi wakati ambapo hata Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alipokuwa anasulubiwa, walisema kwamba asulubiwe, asulubiwe, ijapokuwa alikuwa ana makosa. Una watu huingilia maisha ya mtu kwa sababu ya kupata tu mambo inaendelea, au kupata tu ya kwamba umeshatolewa judgment, wanasema kwamba huyo ni mwizi, huyo ni mwenye dhambi, huyo ni kahaba, huyo ni mtu asiyefaa. Yani au wanaanza tu kutoa judgment. My friend, you better do not trust and believe this. Ukiwa mtu ambao unataka kumpendeza Mungu, usikuwe mwepesi wa kutoa judgment. Let God judge for you. Wacha Mungu akujudgie, manake Mungu anajua huwa sababu gani kila mambo huwa inafanyika maisha ya mwanadamu. So maishani mwako we mtegemee Mungu, jifunze kumtumaini, jifunze kumtegemea, jifunze kumngojea, na ili aweze kukutolea hukumu lenye haki machoni pa wale wenye wanatoa hukumu. Yes, najua kuna wanadamu wanajua kutoa hukumu, lakini Mungu ako atakayetoa justice ya ukweli, atakayetoa muhuri, atakayepiga nyundo, atakayepiga mbao mahali pale. Yeye ni mfalme wa falme, anaitwa Jehova Shama, Jehova Elishadai. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. No wonder akasema, niite nami nitakuitikia.
Na kukupichulia mambo makubwa magumu, yale ambao usiyoyaweza. Najua kuna yale ambao hauyawezi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza. Yeye atasimama pamoja nawe, yeye atakutolea hukumu lenye haki, yeye atakutetea. My prayer for you, wa wale wenye wanakutolea hukumu, Mungu akutetee. Hata kama ni saitani anakutolea hukumu, magonjwa yanakusumbua, dhiki yanakusumbua, mateso yanakusumbua, yani saitani ametoa hukumu ya kwamba unapaswa kuangamia, haupaswi kupata mema, unapaswa kufedhaika, but let God stand with you. That's my prayer for you. Let God stand with you. Wacha Mungu asimame na nyumba yako na watoto wako na familia yako na ndoa yako na kazi yako na biashara yako. Wacha Mungu akutolee wonderful and a great justice ambayo inatakikana katika maisha ya mwanadamu anayekuwa hai na anayemtegemea Mungu. Kama unategemea Mungu na kumtumaini na kuombea Bwana asikuaibishe wala asikuache wala usifedhaike, bali moyoni mwako uishi na ukamtazamie Bwana, ukaone wema wake na fadhili zake, utukufu wake ikifanya kazi maishani mwako. Wish you all the best. Sina mengi zaidi ambayo ningependa kuongezea mahali hapo, lakini kila ambacho nimeongea siku ya leo, let God bring justice for those who do brings what called judgment, men's judgment, people judgments, jinsi ambavyo wanavyokujua, jinsi ambavyo wamekuchukua. Let God bring justice for you. Wacha Mungu akutolee hukumu lenye haki, akutetee, akupiganie na akufungulie milango. Sina mengi zaidi, niite mfunzi wa habari njema Apostle Dennis. Make sure that you like, comment and share whatever that you are there, whatever that you are going through with any situation. If you are sick, you can call me, you can tell me, we can pray together. If you like to give your thanksgiving, your offering, your free number is there in the comment. Bwana akubariki na akutende mema, utukufu wake na fadhili zake zikufungulie milango. Sina mengi zaidi ya kuongezea zaidi ya hapo, lakini neema ya Mungu ikutoshe. Please make sure if it is your first time to join in our YouTube channel, as I tell you, you are so very welcome and thank you so very much for you to being there. Make sure that you like, comment and share. Subscribe to our YouTube channel. Baraka za Mungu ziweze kuenda kwa watu wengine na pia iweze kuwa inakujia moja kwa moja wakati tunapoziweka mtandaoni. Neema ya Mungu na utukufu lake likufikie. We can request again, subscribe, like and share. Subscribe, like and share, and you will be blessing for us. Mungu akubariki na kutendee mema. Shalom and bye bye.